Nashukuru sana mwandishi wa habari. Kwa jina naitwa Mzee Malunda, mzee wa kutuma, mzee wa kutema cheche, mzee wa Simba.
Mzee wa cheche.
Mzee wa cheche wa Kigamboni, au sio bwana? Kiukweli kikosi kimerudi salama na kimetua uwanja wa ndege vizuri. Na nimeona na leo vile vile wakati kikosi kinatua, jana tumemtambulisha mchezaji mmoja ambaye anaitwa Okwa. Huyu Okwa anakuja kuongeza nguvu ndani ya Simba. Na leo kikosi kimewasili kutoka Misri. Kiukweli pre-season yetu imeenda vizuri. Imeenda vizuri na tunajivunia kile walichokifanya viongozi. Nashukuru kwamba yale tuliyotaka sisi kama washabiki au wanachama, tulitaka baadhi ya wachezaji fulani waondoke ndani ya kikosi na kweli wameondoka, wametetea wachezaji wapya. Nashukuru sana kwa ile kazi walioifanya viongozi.
Pre-season ilikuwa inasema kwamba tarehe 5 ndo Simba anarudi, wakiwa wamerudi tarehe 4. Mbona siku moja kabla?
Hii ni kujipanga kwa ajili ya Simba Day. Tunaposema anarudi siku ya Jumanne, alikuwa sema tutarudi tarehe 5. Ina maana kwamba tulivyorudi leo tunajipanga vizuri kwa ajili ya Simba Day, na Simba Day imebaki siku 4, ndio maana tumerudi mapema. Na kwa kifupi kwamba kuna wachezaji ambao tuliwaacha hapa, inabidi waungane na wenzao ili tupate krimu ya timu ambayo ili tutapocheza na siku ya Simba Day au siku ya tarehe 13 na wale ambao chulachulani au mgongo wazi, utopolo wao Yanga.
Ni wapi hao?
Ukisikia utopolo ni Yanga. Lazima niwapige tu. Ina maana wanapokuja kuungana na timu ambayo imetoka pre-season kwa hizi siku 3 4, tutatengeneza krimu iliyokuwa bora kabisa. Haina shida mheshimiwa.
Simba wametua.
Simba ametua.
Jana mchezaji mwingine.
Jana mchezaji mwingine. Yaani kiukweli yani Simba mara hii ni fire.
Simba mara hii
Ni fire, kila atakayegusa anaunguzwa tu.
mashabiki leo kama wameumizwa sana hivi.
Hamna,
Kuna kitu kimewauma leo mashabiki wa Simba.
hatujaumizwa sisi watu wa soka.
Leo wewe kuna kitu kimekuumiza sana.
Hamna vitu vya kawaida kwenye mpira.
Baada ya kuona Meddie Kagere anatambulishwa leo katika kikosi cha Singida Big Stars, hujaumia?
Sijaumia kwa sababu katika miongoni wachezaji ambao tukawahitaji muda umeisha kuchezea klabu ya Simba, kwa sababu Simba ni klasi kubwa. Klasi ya Kagere inabidi aende Big Star, Yanga, Mtibwa na Mongo na Mbeya City. Ndio level ya size ya Meddie Kagere. Lakini kwa Simba saizi level yake ni kubwa kabisa kuliko wanavyozania watu. Yeah.
Nimepitia kwenye comment huko watu wanasema kwamba baada ya Pascal Wawa na Meddie Kagere kuingia pale, wanakuambia kwamba Simba msimu ujao atapata tabu sana.
Kwa kuwa timu ya Simba imejipanga. Simba ni fire, nishakwambia kabisa. Kwa mara hii Simba ni fire, yani ni moto. Kila atakayeguswa ataunguzwa. Sawa? Hii Big Star kumsajili Kagere, kumsajili Pascal Wawa, big up. Ni wachezaji wazuri wenye size yao, lakini sio size ya Simba. Kwa wao sawa, watawafaa, ila kwa Simba sio level yetu. Level ya Simba ni kubwa sana saizi. Hatuwezi tukamchukua Pascal Wawa. Pascal Wawa saizi ashakuwa mtu mzima, na sisi tunahitaji vijana. Kama tunahitaji vijana, au sio bwana? Kama ni vijana tunahitaji ndani ya Simba, ndio wanataka kuwasha moto. Moto si mchezo. Tunataka tupulize kila mmoja. Hii ni moto, asema pumzi za moto tunaenda kuwawashia kuanzia siku ya Simba Day na tutaendelea nayo mpaka ngoma tunachukua makombe yote matatu.
Nimeona pale baadhi ya mashabiki wanakuambia msimu ujao, msimu ujao. Namba 1 pale wanamweka Yanga, namba 2 wanamweka Singida Big Stars, namba 3 Azam. Simba eti haingii kabisa kwenye tatu bora, anakuwa namba 4 baada ya hizi vikosi hivi kutangazwa hivi hapa karibuni.
Unajua kuna vitu vinachekesha sana. Labda tu niseme tu ukweli kwamba kwa maandalizi ya Simba hakuna timu yoyote ya ligi daraja la ligi kuu ya Tanzania ambayo wameyafanya kiubora. Simba iko fire zaidi kwa sababu imetoka nje ya nchi. Sawa, imetoka wapi? Imetoka Misri. Imeenda kuweka nini? Imeenda kuweka kambi. Tumeweka kambi kwa karibu siku 21, tumerudi hapa. Ina maana moto wa kule tunaweka kuwashia watu. Tunawashia wale ambao wasiojiweza. Maana kwa mfano Yanga, Big Star, Azam. Ni watoto wadogo, tutawabeba tu siku zote, si watu wa kuwabeba watu tu bwana. Si watu wa kubeba tu.
Sasa wataka useme kwamba nafasi ya Singida Big Star Ni ipi baada ya kikosi chao hichi ambacho wamekitambulisha leo?
Mimi naona Singida naiona inamaliza nafasi ya 5.
Msimu ujao. Nafasi ya 5.
Ya. Singida.
Na Yanga anakuwa nafasi ya ngapi?
Yaani Yanga ni ya 3. Azam atoka nafasi ya pili.
Nafasi ya 4 na
Nafasi ya 4 mimi nampa huyu nani, Namungo.
Namungo.
Yes.
Wewe huyo.
Mimi ndo natoa.
Ndio umepanga hivi.
Ndo napanga. Kutokana na nini? Timu yenyewe ilivyo.
Kuna Wabrazili pale. Hujaona Wabrazili wametambulisha wazungu?
Nimeona Brazili karibu watatu wanne hivi. Nimeona ndani ya Big Star, nimeona Brazili watatu wanne, lakini hawa wa Brazili wanakuja hapa ni mafamba tu. Sio wale Mabrazili ambao tunawajua kule, hawa ni mafamba tu. Ndani ya Simba tunaona kama dagaa tu.
Wewe utasema Fraga alikuwa famba.
Fraga tena tuliona naye. Fraga sisi tulimchukua kwenye timu kubwa kwa sababu ashacheza kwenye ligi ya vijana ya Champion League ya dunia, wakawa mabingwa. Ina maana sisi Simba huwa tunachukua wale wachezaji wale ambao ni mabigi, kwamba huyu mchezaji anafaa kuingia kwenye timu ya Simba kwa sababu Simba ni kubwa na mambo yao ni makubwa. Kama unavyojua juzi tumetoka kutangaza mdhamini mpya mwenye mabilioni 26 bilioni.
Wanakuambia zile mmeongeza sifuri.
Hatuongezi sifuri. Sasa kwa ile namba ukiongeza sifuri unapata ngapi? Kwa sababu pale tumeambia bilioni 26 168, si ndio? Sasa ongeza sifuri zitakuwa ngapi? Wale walihangaika tu. Walisema si tuna vichenti, vicenti gani vile? Bilioni 12 wewe ukashindana na mtu mwenye pesa zako bwana. Simba wana pesa.
Lakini mkataba wa Simba wa awali kabla ule wa juzi ulikuwa unajulikana ni bilioni 15 ndani ya miaka 5.
Hamna aliyotangaza. Huo mkataba huo hakuna aliyotangaza.
Iliandikwa pale. Kila mwaka bilioni 3 3. Baada ya Yanga kusaini ile, Simba nao wakaongeza yao pale. Ili wasizidiwe.
Si kweli, kwa kuwa Simba ni watu wa ready. Wa ready sana kwa sababu wanajua wanachokifanya. Kwa sababu huyu jamaa huyu Mbet tumeanza kuzungumza naye kuanzia mwaka jana. Sawa. Hadi kuanzia mwaka jana tumefanya hiyo kazi, tumefikia mwisho kwamba mpaka tarehe 1 mwezi wa 8 ndo tutatoa pesa idadi ya shilingi ngapi tumekubaliana. Sasa tarehe 15 tutashangaa tu kwenye magrupu na nini, ni watu tu kama wale ambao wasiojitambua. Simba ni timu kubwa blaza.
Pre-season zimemalizika. Yanga nao wanamaliza pre-season yao. Yanga kesho kutwa siku ya Mwananchi. Anacheza mechi za kirafiki kule, anampiga mtu 9, 4 kawaida tu hapo wa Victown hapo. Unamzungumziaje unakutana naye tarehe 13 wewe?
Tarehe 13 da bwana au Topolo au wenye jezi za ramani. Sawa. Kiukweli Yanga kwa maandalizi yao wako chini sana. Huwezi ukacheza na timu ya combine ya Mji Mwema combine alafu unampiga goli 9, alafu unafikiria kwamba unaweza ukaenda kucheza na Simba ukafanya chochote, au ukacheza na Azam.
Anacheza na
Ucheze na Unaona bwana? Kiukweli hii hali ya Yanga, sawa, hali ya Yanga kwamba wamemaliza pre-season yao na tarehe 6 wanacheza, kwa vile walivyojifua pale kwenye ule uwanja wa vumbi. Sawa, ule uwanja una mbu. Yaani ikifika saa 12 tu wachezaji wote wanakaa ndani ya neti. Kiukweli hali ya Yanga ni mbaya hata kimpira. Sawa. Kama umempiga mtu goli 3 au goli 9, umecheza na nani?
Ogopi kipigo anachokitoa kwenye pre-season
Si kama ni tumempiga mtu wa ligi daraja la kwanza goli 6. Au sio bwana? Ni wapi sasa? Misri. Au sio? Kama ni Misri, sisi tunajua zaidi. Huwezi ukacheza na watu ambao wanacheza kwa mfano combine ya Kigamboni ukacheze na Yanga, unamfunga mtu goli 9. Niliona ile timu inaitwa Kibada Combine na Yanga akapigwa goli 9, wakajifanya kwenye bango wameandika jina lingine la timu ambayo sijui ligi daraja la 3 sijui la 4 sijui.
ile ambayo amecheza na Yanga. Rangers.
Wale wote mimi nawajua kwa sababu ile timu ni Kibada Combine, wanajulikana. Huku si kwetu, Kigamboni ni kwetu bwana. Yanga huwezi ukacheza na timu kwa mfano ile timu ligi daraja. Tumeona wamecheza jana na nani mechi za kirafiki na nani? Na Mongo, tumeona walivyojifua. Sawa bwana. Hii hali tumeiona. Mpira wa Yanga bwana, huwezi ukamstua Simba. Pre-season yao ni mbovu kabisa kabisa. Simba imerejea. Imerejea na moto. Simba ni fire. Kila mmoja ataungua. Kila aliposimama. Sawa, kila aliposimama mchezaji yote wa ligi kuu au timu yoyote lazima afe. Tumepanga mtu anaanza kuanza kupigwa goli 8, 9 mpaka kwa moto huu mtu anapigwa 10, 11, 12, 15 lazima wafe. Ni moto baba, okwa.
Okwa.
Yupo.
Manzuki
Mamzuki yupo. Yupo.
Yuko wapi?
Mamzuki subiri bwana. Surprise ndani ya Simba.
Manzuki huyu?
Mbona usajili bado tuna
Inasemekana leo yupo pale, yupo kwenye timu ambayo inacheza Singida leo.
Yupo. Yupo. Tunarudi unasema pre-season ya Yanga. Kiukweli kwa kila mwana Yanga hamna aliolizika kwenda kukaa pale, ile timu imeenda kukaa pale baada ya kukosa pesa. Ule ni umaskini. Sawa, ule ni umaskini.
Pesa.
Pesa ndio zimefanya wakaje waende kukaa wapi? Waende wakakaa Kigamboni. Huwezi timu kubwa kama Yanga, wao wanasema ni wakubwa. Kiukweli kwa maneno ni wakubwa, sio kwa vitendo. Labda tu kwa midomo ya watu wanaweza kuwa wakubwa. Ukubwa wa Simba hawezi kafanya na mtu yoyote. Sawa, Simba ni fire, Simba ni timu kubwa. Simba na Yanga kama mbingu na ardhi. Yaani hatuwezi tukafananisha kwa lolote lile. Umeona mfadhili wa Yanga ameingia ameweka bilioni 12. Amekuja wa Simba ameweka bilioni 10 bilioni 26. Huu ni ubora wa timu. Timu kubwa wanakuja wakubwa. Yes, wanakuja wakubwa.
Timu kubwa wanakuja wakubwa.
Wanakuja kuweka pesa kubwa na timu kubwa. Yes.
Bwana, kuna tetesi nazisikia bwana kwa jirani yako.
Tetesi gani hizo?
Jirani yako kuhusu kocha Nabi.
Nimesikia Nabi mpaka saa hizi. Unaona sasa? Naona Nabi kuna watu wameweka mpunga. Wanamuomba Nabi afike tarehe 6 angalau ili wavute watu. Ila kufika tarehe 7 Nabi hayupo tena. Hata jana kwenye mazoezi ambayo yamefanyika pale Kigamboni Big Town. Sawa, Nabi hakuwepo. Alikuwa hayupo kabisa. Ina maana kabisa Nabi amewaga Yanga bye bye. Sasa kama Yanga Nabi wameagana na Nabi. Yanga kama wameagana na Nabi, kuna nini tena?
Kwa hiyo wanasimba mmefurahi.
Hey, kwa upande mwingine tumefurahi. Unajua mwenzako akifiwa na mtu ambaye alikuwa anasumbua sumbua kidogo, akiondoka tu watu wanafurahi.
Lakini kaondoka kocha akiwa wachezaji wanao wazuri.
Wachezaji mfumo tatizo.
Aziz Ki.
Aziz Ki bwana, Aziz Ki nani jamani?
Mayele.
Mayele tumemwona hapa amepewa ng'ombe baba. Mayele kapewa ng'ombe, kapambana yeye katikisa manyonyo, mwisho wa siku amepewa ng'ombe.
Lingilimana.
Bigirimana nani? Wewe anauza kule, anauza ile bia kule Ulaya na kuja hapa acheze mpira.
Mzee wangu bwana, asante sana, tumepiga stori nyingi, nadhani tutapiga nyingine zaidi na zaidi siku za karibuni kabla tujafika siku ya Simba Day.
Mimi nasema karibuni sana wapenzi wa Simba Day na wale wapenzi wa Simba na wanachama. Simba mwaka huu ni moto, Simba na Yanga kama mbingu na ardhi. Asanteni sana.
Asante.
Haya, asante.
Hapa inatosha.